Mapema hii leo wanaharakati wa haki za binadamu wa Pwani na vijana wa kizazi cha Gen Z kutoka Mombasa walivamia jengo la ubalozi wa Tanzania kwa lengo la kushinikiza kuachiliwa kwa wanaharakati wa haki waliozuiliwa nchini Tanzania. Wakiongozwa na Francis Auma walidai waliozuiliwa nchini Tanzania ni Hussein Khalid, Willy Mutunga, Hanifa Farsafi pamoja na Boniface Mwangi baada ya Martha Karua kurudishwa Kenya.
Tumekuja manake wenzetu tumepata habari wamekuwa detained in Tanzania. Hussein Khalid ambaye yuko kule amedetainiwa, na vile vile Willy Mutunga, Hanifa na Boniface Mwangi jana wamestorm hoteli yake kuharakisha. Martha Karua washarudi, kina Anton nani yule Irungu washarudi, na sisi tumekuja hapa kuseek audience nao wametufukuza. Tunataka kujua kwa nini Watanzania wanatuzuia kuseek audience nao.
Hivi sasa ameingia mtu ambaye kwamba hatambui undugu, umoja wala amani katika hili jumuiya. Na Mama Suluhu, tunataka kuambia kuwa umetuaibisha. Pale ulipochukua mamlaka tulikuwa tunajivunia sisi kama wanawake, tukisema sasa nchi ya Tanzania itaendeshwa kwa miondoko ya kisawasawa. Lakini hadi hivi sasa tumeona ndo kumekathiri ukiukaji wa haki za kibinadamu, mauaji ya kiholela, watu kupotezwa kimabavu, na hivi sasa Wakenya kukatazwa kuingia katika nchi jirani.
Mama, unaharibu sifa za wanawake, unaharibu sifa za utawala bora hapa Afrika na unaharibu sifa za demokrasia. Achilia wale na wacha Wakenya wazidi kuja kule wasikize kesi, na hata wale wa Tanzania pia waweze kuruhusiwa kuingia mahakamani. Hali nzuri ya kuendesha kesi ni lazima watu wasikie. Justice must be done na must be seen to be done. Ukiwa unafungia watu wasiende, tutajua nini wanaongea pale ndani.
Nikiripotia Al Hajar TV kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.
La nne, kuendelea kulinda uhuru na heshima ya nchi yetu. Kama nilivyosema, kuna maendeleo makubwa ya teknolojia, na kwa kutumia teknolojia watu duniani wanaweza kufanya wanavyotaka, wanaweza kutusema wanavyotaka, wanaweza kutoa matamko wanayotaka. Niwaombe, katika matamko yanayotoka, ni vyema wizara na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama mkafanyaje, mkajibu kwa haraka, mkachukua hatua za haraka, aidha kutoa ufafanuzi, kukanusha, au kama ni la kweli kukubaliana na kuchukua hatua za kurekebisha. Lakini tusiwe shamba la bibi kwamba kila mtu anaweza kuja akasema nalolitaka lipo Tanzania, halipo, watu wakajisemea tu. Lakini la pili, tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku. Tusitoe nafasi. Walishaharibu kwao, walishavuruga kwao, nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu, ni hapa kwetu. Kuna majaribio kadhaa. Niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama na nyinyi wasimamizi wa sera zetu nje, kutoa nafasi kwa watovu wa adabu wa nchi nyingine kuja kutovuka hapa kwetu. Hapana. Nimeona klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini. Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa. Kwa hiyo hatutatoa nafasi kwa kiumbe yoyote kuja kutuvurugia hapa, awe yupo ndani au anatoka nje, hatutatoa hiyo nafasi.